Popote ulipo, muujiza umetendeka, uponyaji umetendeka, vifungo vimeharibiwa, nira zimeharibiwa, uchawi umeharibiwa, vifungo vimeharibiwa.
Wherever you are, miracle is already happened. Healing is already happened. Bondage are destroyed. Yokes are destroyed. Witchcraft is destroyed. Bondage is destroyed.
Inua mikono juu kila mmoja.
Lift up your hands, everybody.
Sema nimepona.
Say, I'm healed.
Sema nimefunguliwa.
I'm delivered.
Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai.
I'm set free. In the name of the living Jesus.
Sema nimekombolewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Say, I'm delivered. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Sema nimefunguliwa, nimeponywa kwa jina la Yesu aliye hai.
Say, I'm delivered. I'm healed. In the name of the living Jesus.
Sitateseka tena, sitalia tena kwa jina la Yesu aliye hai.
I will never suffer no more. I will not cry no more. In the name of the living Jesus.
Kila uliyekuwa mgonjwa, simama sasa, simama sasa.
Whoever was sick, stand now. Stand now.
Uliyekuwa unaumwa, uliyekuwa huwezi kusimama, inuka sasa.
Whoever was sick, you couldn't stand.
Nini kimetendeka?
Hapa mtume, mama hapa anasema kwa miezi 5 alikuwa anasumbuliwa na tatizo la gout.
Gout.
Ndio, alikuwa hawezi kuinama wala kuchuchumaa.
Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi amejaribisha pale, anaweza kusimama pamoja na kuinama.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya. Inuka. Ulikuwa huwezi.
Ndio.
Ulikuwa huwezi. Umepona.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea pale?
Mama kwa zaidi ya miaka 4 alikuwa hawezi kunyoka kama alivyo leo.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa na shida ya nyonga, anatembea kwa kuinama.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi sasa hivi amenyoka, anaenda sawa sawa.
Pigia Yesu makofi. Mama, ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea hivi.
Ulikuwa unatembea hivyo?
Hata jana nilivyokuja walioniona nilikuwa natembea hivi.
Nini kimetokea sasa?
Nimepokea uponyaji.
Tembea kawaida, njoo.
Na huyu ni binti yake mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo naye binti. Nani mtenda miujiza? Panda hapo juu mama. Mama, Yesu amekuponya. Binti, mama alikuwa anatembeaje?
Alikuwa akitembea anaegemea side moja.
Ulikuwa unaegamia huku. Unatembeaje ulikuwa? Hivyo. Ndio hivyo ndio alikuwa anatembea.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Nimepokea uponyaji.
Nani amekuponya?
Yesu.
Fanya hivi sasa. Haleluya! Mkono wa adui umeharibiwa na mwanamke umeponywa. Yesu amekuweka huru. Tembea.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Binti hapa anasema kwa muda wa miezi 2 alikuwa anatoka damu mfululizo.
Nini kimetokea sasa?
Alienda kwa mganga kuanzia juzi. Mganga akamwambia tiba yake inatakiwa leo saa 8 amzike.
Amzike leo.
Ndio.
Yana itakiwa azikwe leo.
Amzike leo, baada ya hapo ndo atapona. Sasa yeye aliposikia habari hiyo akarudi nyumbani, mume wake akamwambia basi twende kanisani, lakini alipofika hapa leo damu imekauka kabisa.
Imekauka.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Haya, njoo na wewe hapa. Pigia Yesu makofi. Mume wake njoo haraka. Mume wako yuko wapi? Ndio huyu. Oh, mshike mkeo kwa mkono. Msogeni hapa, sogeni hapa. Haleluya. Umesema ulienda kwa mganga lini?
Jumamosi.
Jumamosi mlienda wote?
Ndio.
Mganga alisema akufanyie nini?
Ameniambia ananizika hii saa 8.
Leo saa 8. Yaani leo saa 8 ungekuwa tayari uko kwenye kaburi ili utoke baadaye.
Ndio. Ameniambia akinifanyia hilo zindiko la kunizika ndo nitapata watoto.
Na ulikuwa upate watoto.
Kwa sababu damu ilikuwa inatiririka kama maji.
Mkeo damu ilikuwa inatoka tu.
Ndio.
Kwa muda gani imekusumbua?
Miezi 2.
Haikati. Nini kimetokea sasa hizi?
Haikati. Sasa hivi nimeenda chooni haitoki kabisa.
Imekauka.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Inua mikono yenu juu. Mnataka watoto?
She had a problem of
Ndio.
Watoto mapacha.
Ndio.
Utabeba mapacha? Wewe uko tayari kulea mapacha?
Ndio.
Ndio.
Haya. Jesus name. Mighty name of Jesus. Mara moja achia tumbo lake na usicheze tena maisha yake. Mwaka kesho kabla ya tarehe na mwezi kama hujafika utazaa mapacha.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa anatokea Katoro Geita.
Katoro Geita.
Ndio, anasema kuanzia 2008 alikuwa na uvimbe, lakini pia bandama lake lilikuwa lina tatizo. Na amekuja hapa leo, tumbo lake lilikuwa kama mama mjamzito. Hata waliokuwa wamekaa naye pale wanashangaa sasa hivi tumbo lake limeisha kabisa mara baada ya maombi.
Nini kimetokea?
Tumbo limeisha kabisa na haya maumivu hayasikii tena.
Pigia Yesu makofi. Waliokaa kina nani pale? Wangapi waliona tumbo la huyu mama? Ni nyinyi hapo. Ni nyinyi pale.
Njoni. Njoo na huyu mama. Pigia Yesu makofi.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Usiteseke tena.
Kuja naye.
Ah, nyie ndio mlikuja naye? Uvimbe ulikuwaje?
Tumbo lilikuwa
Alikuwa na tumbo kubwa.
kubwa, hata
Mama, tumbo lilifika wapi?
Tumbo lilikuwa kubwa kama la miezi 9.
Kama la miezi 9.
Ndio.
Ndio ulivyokuja leo?
Nimekuja tarehe 17 mwezi huu wa 4.
Wakati mnakuja lilikuwa kubwa.
Kubwa, hata leo alikuwa anaoga miguu anatoka magamba kama ya nyoka.
Kwenye miguu?
Miguuni.
Baada ya maombi.
Leo asubuhi.
Jana ndo Ndio.
Jana ulikuja hapa? Baada ya maombi umerudi nyumbani kwa unaosha miguu inatoka nini?
Miguu ilikuwa inavimba. Baadaye ikawa inaanza kutoa magamba meusi kama ya nyoka.
Kama ya nyoka.
Ndio.
Kwa sasa hivi miguu iko sawa.
Sasa hivi iko sawa.
Pigia Yesu makofi. Na tumbo lako Walisema ni nini shida?
limenywea kabisa. Waliniambia bandama ni mbovu alafu na uvimbe wa sentimita 4.
Ulikuwa huwezi kuinama hivi?
Uko kwenye kizazi.
Ulikuwa huwezi kuinama hivi?
Nilikuwa siwezi kuinama.
Inama sasa. Inuka. Inama tena. Haleluya. Nyie ndio mmekuja naye?
Ndio.
Wewe nani yake?
Ndugu jirani yetu.
Na wewe?
Jirani yetu.
Mmefurahi? Pokeeni baraka na nyinyi. Pokeeni baraka.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama ndani ya miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Miaka 2?
Miaka 2.
Ndio.
Na aliambiwa nyonga yake imesagika.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anatembea bila gongo.
Inua juu mama. Inua juu gongo lako. Tembea. Huyo ni nani yake?
Binti yake.
Binti yake, njoo mama huku. Binti ya njoo, binti njoo na wewe. Pigia Yesu makofi. Binti, huyu ni nani yako?
Mamangu mzazi.
Amekuwa na hilo tatizo miaka mingapi?
Miaka 2 nyoka imesagika.
Mama, tuonyeshe ulivyokuwa unatumia. Tuonyeshe vile vile unatembea. Ulivyokuwa unakuja. Tembea na hivyo hivyo ulivyokuwa unafanya vile vile. Alikuwa anatembea hivyo.
Ndio, tulipewa transfer Muhimbili, tulimetokea Tanga.
Mmetoka Tanga?
Ndio, akasema Tanga hawezi, tatizo la nyonga, tuje Muhimbili.
Sasa nini kimetokea hapa?
Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi. Pokea baraka na wewe nuru yako ng'ae. Jesus name. Mama, niangalie hapa. Yesu amekuponya. Jesus name. Amen. Tembea, tembea, tembea. Njoo. Hallelujah. Hallelujah. Fanya hivi. Mama, fanya hivi niangalie. Okay. Niangalie hapa. Nani amekuponya? Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Yesu kaniponya.
Pigia Yesu makofi. Hutateseka tena, pokea uzima na baraka. Pale ulipo nenda ukakae pale. Kaa pale. Binti, umefurahi?
Nimefurahi sana manake aliandikiwa operation Muhimbili ya nyonga ikiwa nyonga ya bandia.
Yesu ameweka ya kwake sasa original. Sema mama, pokea baraka na wewe ukastawi na kufanikiwa. Okay. Nyinyi wote mmepona.
All of you here, Lift up your hands.
Inua mikono yako juu. Umepona kwa jina la Yesu.
You are healed in the name of Jesus.
Itika amen.
Say amen.
Umefunguliwa na umebarikiwa.
You are delivered and you are blessed.
Nenda ukastawi.
Go and flourish.
Kimbia, nenda ukakae. Pokea tayari.
Just have your seat. Receive it already.
Right now is our time to